Habari za wakati huu mtazamaji wa Bukelebe TV popote pale ulipo. Kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala linatarajia kufanya sabato maalum ya uzinduzi wa santuri Muonekano, hafla ya kipekee inayolenga kumtukuza Mungu kupitia uimbaji wa Injili kutoka kwa kwaya ya vijana Salasala, yaani Salasala SDA Youth Choir. Tukio hili litafanyika Jumamosi tarehe 15 Novemba 2025 kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 11 kamili za jioni katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala, likiwa na kauli mbiu yenye nguvu, "Kama si Bwana Israeli na aseme sasa." Lengo kuu la hafla hii ni kuzindua rasmi santuri mpya yenye ujumbe wa matumaini na wokovu, sambamba na kuinua huduma ya vijana katika uimbaji wa Injili. Aidha, tukio hilo linatarajiwa kuvutia waumini, marafiki na wadau wa muziki wa Injili kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na nje ya jiji. Mwenyekiti wa maandalizi anasema kuwa hafla hii si ya kawaida, bali ni siku ya shukrani, ushirika na kuinua jina la Mungu kupitia muziki. Bukelebe TV itakuwa live kupeperusha matukio yote ya siku hiyo, ili wale ambao hawatakuwepo kanisani waweze kushiriki ibada hiyo popote walipo. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya kwaya, maandalizi yote yamekamilika na vijana wa Salasala wameahidi kuwasilisha santuri iliyojaa nguvu, ujumbe na ushuhuda wa kiimani. Jina langu ni Yustasela Joni na hii ni Bukelebe TV.
Kama unavyotuona tuko hapa ni kwaya ya vijana ya kanisa la Waadventista Sabato Salasala, kama si Bwana
Basi tarehe 15 hii, Jumamosi hii, sisi Salasala vijana tutakutana Salasala kwa ajili ya kutambulisha wimbo wetu unaitwa
Kama si Bwana,